Ajira kwa vijana, masuala ya elimu, masuala ya afya na masuala ya miundombinu, yote haya yameendelea kufanywa kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yote yanayoendelea, miradi hiyo pia tusisahau, yako pia yanalandana na mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa nchi yetu. Kwa hiyo ushirikiano huo upo, na ndio maana sasa tuko hapa kwa siku ya leo ili tuweze kusikiliza mojawapo ya mradi ambao umekuwa unafanywa lenga kuboresha swala la ajira hapa nchini. Unachukua vijana ambao wamemaliza kwa mfano shule za sekondari, unawachukua na kuwaweka kwenye vyuo, wanasoma vyuo hasa hasa sekta gani ya utalii, ya mahoteli na utalii. Alafu kwa hiyo wanasoma na wakati huo huo wanaingia kwenye mahoteli kujifunza kwa vitendo. 2015 kulikuwa na mpango maalum wa kuyaeleza na kufahamisha wananchi, kufahamisha kila mtu nchi nzima kuhusu malengo haya. Na sasa hatuwezi kuendelea kuwafahamisha tu, tunafikia sasa hatua tunaangalia na utekelezaji wake.
Kwa sasa ukiangalia mwamko wa utalii kama utalii ni mkubwa na ajira zipo kwa wale watu ambao wana uwezo wa kuperform. Kwa hiyo ningewasisitiza waongeze mwamko ili wapate watu wengi zaidi na watendaji kazi wazuri zaidi waje kuwepo mbeleni. Ningeomba ILO na MCT wajaribu kuwafikia hawa wanafunzi mara kwa mara, wajaribu kuangalia vitu gani, kwa sababu kuna vitu labda vinapungua, sisi unakuta hatufahamu, waweze kuongea nao ili viweze kuboreshwa. Sisi kama Four Points by Sheraton Arusha, the Arusha Hotel ambayo ilikuwa ni New Arusha Hotels, tunaona kuna uwezekano wa kutengeneza ajira, tunaona kuna uwezekano wa kutengeneza watendaji kazi wazuri zaidi kupitia programu hii.
Ndani ya ile 5 years development plan sio kwamba wameongelea tu ukuaji wa viwanda. Hapana, ile ni kipaumbele kwa sasa. Lakini ukisoma ile yote bado utayakuta haya yote yapo. Kwa mwisho wa siku ukuaji wa viwanda utagusaje uboreshaji wa ajira zinazofaa? Utakuzaje uchumi mwisho wa siku? Itaboreshaje? Ukishakuza viwanda, ina maana wale wote ambao watakuwa wananufaika kwenye viwanda wataweza kuboresha maisha yao katika njia moja ama nyingine. Kwa hiyo yote malengo haya yanashirikiana. Kwa mfano ukiwa unaweka viwanda vyako lazima uweze kuzingatia hili, kulinda uhai katika ardhi. Sawa. Kwa hiyo hawa wakijipima kwa ile kipaumbele cha serikali bado watafika kwenye hili. Lengo la Umoja wa Mataifa ni kuyafanya haya malengo yaeleweke na kila mwananchi. Na sasa Umoja wa Mataifa unaweza kuwafikia, lakini unawafikiaje? Kiungo muhimu sasa ni waandishi wa habari. Wale ndio tunashirikiana nao. Ukiangalia kama kwenye lengo namba 17 linasema nini? Ushirikiano kwa ajili ya nini? Ya kufanikisha malengo.
Kabisa. UNIDO kwa kupitia mradi wake wa SECO unaofadhiliwa na Swiss government inatekeleza mradi wenye lengo la kuwezesha wazalishaji wa bidhaa za kilimo na mboga mboga. Na lengo hasa la kusapoti hii kitu ni kwa sababu lengo ni kwa ajili ya kufikisha bidhaa zetu kwenye viwango vya kimataifa. Kwa mfano kuuza vitu nje ya nchi, kuuza kwenye mahoteli ya 5 star hotel, kuuza kwenye supermarket. Hilo ndio lengo kubwa la kusupport huu mradi. Kisha wazalishaji au wakulima ili kufikisha wazalishaji au wakulima kwenye haya malengo ya kimataifa, ni lazima tuwasupport kuanzia kwenye vifaa ili waweze kutoa bidhaa ambazo ni bora na zenye kufikia malengo. Kwa hiyo UNIDO ndio maana ikanunua vifaa kwa ajili ya TEMDO ili waweze kufikia.
Hivyo kufikia hayo malengo.